Kwenye Biblia kuna mtu aliongeleshwa na punda? Eh? Punda ikatoa sauti, ufunuo ukatokea kwa mnyama. Punda anamwambia, wewe siku zote unanipanda tu tunaenda, kwani leo ushtuki? Mbona sijai kukugomea wewe? Unanichapa tu twende. Twende wapi? Mbona mimi wasikugomei? Leo viboko vimeongezeka, unanipeleka wapi? Kwani wewe unaona uoni mbele? Tukienda tunakufa. Wewe uko tu twende, lazima mfanye kazi. Tulia, pata ufunuo, jua pa kupita, jua namna ya kwenda. Ukishaijua kwanza, unatoka pale ndo una apply kicheko tu. Wengine wanalia, wewe uko hapa na chana. Hapa ambapo watu hawawazi watu kupita, kuna mwamba katika roho, amepokea password, anao ufunuo katika roho, anatembea, anamtembea wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameinua watu kwa ajili ya watu. Mungu ameinua hadi wanyama kwa ajili ya watu. Mungu kainua mawe kwa ajili ya watu. Anawaonyesha watu. Mnasikia Mungu anamwambia Ibrahimu aangalie nyota za angani. Kulikuwa na ufunuo gani pale? Halo, rudini hapa kanisani. Alimwambia angalie nyota. Ibrahimu anaambiwa na Mungu angalie nini? Alafu akaambiwa azifanyeje? Azihesabu. Kulikuwa na ufunuo gani pale? Mnafikia alikuwa anaongea kale kamkoa kako Mashariki ya Kati kanaitwa Israel, kwamba watu watakuwa kama nyota za angani kwa sababu ya kale kamji ka strip kale. No. Kale kamji kana watu kama mchanga wa bahari. Hamna. Israeli ni ndugu mno. Lakini anaambiwa aangalie, ahesabu, achote mchanga wa bahari ahesabu. Unatumika uumbaji kumuonyesha kitu. Hao waliokuwa wanaongelewa hapo ni Wasukuma wengine walioko Mwanza, ni Wadiko walioko Tanga, ni Wanyakyusa huko walioko Mbeya. Hawa ndio anawahesabu. Anawahesabu kwa sababu watakuja kununuliwa na Yesu Kristo, wafanyike kuwa na familia ya Mungu. Alikuwa ahesabu watu wa Mashariki ya Kati, isipokuwa alikuwa anahesabu dunia nzima. Maandiko yanasema kuanzia Yerusalemu mpaka misho ya nchi. Lakini ile revelation pale anakaa kwenye ule uumbaji anaangalia ni mchanga wa bahari. Lakini alikuwa anaongelewa Godwin Ndichaye aliyoko Mkolani leo. Ulikuwa unaongelewa wewe. Ulikuja ufunuo kupitia uumbaji. Na ufunuo unapoachiliwa upo kukurahisishia we mambo. Unafika kabla ya wengine wote kufika kwa sababu unao huo ufunuo. Unaweza kuwa unahitaji ufunuo kuhusu fedha, ufunuo kuhusu ndoa, ufunuo kuhusu ongezea cha kwako unachokitaka, ufunuo kuhusu ni ufunuo gani ambao unawaza Bwana akijifunua kwenye eneo hili nikapata ufunuo namna ya kupita. Mpenyo huu ninautaka kwa namna hii. Mpenyo huu na vimewekwa bayana, viko wazi kwa mwamini, viko huru na wazi kwa mwamini. Na Mungu ameachilia mafunuo haya kwa ajili ya watu wake, havijafichwa. Siku moja nilikuwa nimekaa mlimani naomba. Sasa nimekaa naomba, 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 naomba. Kuna wakati unaambiwa tufumbua macho. Sasa unafumbua sijui kwa ajili ya nini. Tukiachana na nyani aliyekuja kunirukia, tuachane na huyo nyani kwanza. Ile nikaona mti mkubwa wa mwembe. Ule mti mkubwa wa mwembe umepanuka sana kiasi kwamba